A total of 15 motorbikes had been parked by the roadside at the time of the accident. Migori County Police Commander Mark Wanjala says 6 people, including the driver, died on the spot and 3 others have succumbed to their injuries at the Migori Referral Hospital, where those hurt have been receiving
Kia nani, watu ni ngurusumu bwana. Wa! Baada watu waokoe, watu ni kuiba tu. Eh, hii Kenya bwana manzi. Alafu hiyo mchele utapelekea bibi yako mwambie umetoa wapi? Kia nani? Ah, vitu zingine ni kujitetea laana kwa nyumba bwana. Sometimes manze you have to think, man. Watu wangapi wamekufa hapo? Watu sijui zaidi ya 10. Alafu umechukua hiyo mchele. Peleka mashida kwa nyumba bwana. Mchele imeshamwagiwa damu bwana. Ala. Sometimes wana wa Kenya hii vitu zingine hata kama ni njaa, ai, zingine hapana.
Treatment. We also understand that 5 others are currently in hospital, with doctors racing against time to save lives. Wanjala says investigations have begun to establish the true cause of the accident and the full extent of the impact.
Hapa ni ngori bwana. Ai. Wenye wameoga manze, rest in peace, man. Ah. Horrible, horrible thing, man. Fucker. Chiki venye transporter venye anakimbia kimbia na mchele. Transporter bwana. Guy.
Gari ilikuwa imekosa brake na ilikuwa na mbio kweli kweli. Imekuja kufika bridge huko, imestua watu, ambapo watu wawili walianguka kwa maji. Imetokeshea hapo ikakuja mpaka kwa stage. Sasa imeanza kufagia watu kwa stage ikifanya nini? Ikielekea.
Watu walikuwa wamejaa kwa barabara, lakini hii gari imeleta accident sana. Tulisikia tu kama accident inafanyika nchi zingine, lakini leo nimeona na macho. Naomba tu watu wa serikali, magari nasimama kwa parking, nasimama kando ya barabara, jaribu kutolewa barabara ya baki wasi. Hii matendo imefanyika hapa leo ni matendo ya ajabu sana. Mama umeacha mtoto yake hapa, kama naenda booking office, kama umerudi mtoto yake meenda, watu wa pikipiki meenda, watu 10 mmekufa hapo hapo na wengine mmepata majeraha. Sasa naomba tu serikali nifagilie hii barabara, tuweke barabara safi, watu kama watu wa mapikipiki akuwa na stage stage.
Miili ya watu 7 imekimbizwa Migori mochari, na watu 3 walikuwa critical condition, walikimbizwa Migori Referral Hospital. So hiyo ndio kitu imefanyika, na wakati imeanguka ikiwa na mchele, wananchi wameanza kukimbia wakianza kuiba mchele. So ikawa overwhelm officers wetu wana rescue wale majeruhi, na huku watu wanang'ang'ana kuiba mchele, of which haikuwa tabia mzuri kwa wananchi.
A very
Wallahi billahi manze, hiyo ni mbaya manze tu manze. Ah. Hiyo ni ufala. Ingesaidia bwana. Sasa hiyo hiyo ni kama sacrifice. Alafu peleke mchele kwa nyumba. Mtoto anakuuliza, "Eh, baba leo umefanya shopping mzuri. Umefanya kazi ile umetumia shopping ya mchele mingi." What the fuck? Alafu umeleta umeingiza nyumba, umeingiza shida kwa nyumba. Umeshindwa kwani siku hizi sipati pesa, watoto wanateseka, magonjwa. This shit ni shit za kutokea vitu kama hizo bwana. Ungesaidia at least usaidia mtu mmoja aende ube mchele, sawa, that is okay. Hiyo sawa, lakini sasa hiyo mara nyingine is a shit, man.
Sad turn of events through that accident in Migori, and we stay on that story where Deputy Inspector General of Police Abdallah Komesh